Tuangazie taarifa ambayo inafungamana na maadhimisho ya Pasaka ambapo waumini walivumilia mvua kusherehekea Jumapili ya Pasaka jijini Mombasa. Ufuo wa umma wa Jomo Kenyatta ulifurika watu huku Wakenya wakirejelea sherehe zilizositishwa mwaka uliopita kutokana na janga la virusi vya korona.
Ufuo wa umma wa Jomo Kenyatta ulifurika watu waliokusanyika kwenye jiji hili la pwani kusherehekea sikukuu ya Pasaka baada ya kusitishwa kwa miaka miwili.
Hii Easter sasa hii haijapata manufaa zaidi kulingana kama ile nyingine vile ilivyotokea, kwa sababu pia uchumi umezidi sana zaidi sasa hii. Hali pia imezidi kuwa ngumu, wageni nao pia ni kidogo, hata wazungu pia hakuna tena. Pendelea zaidi serikali yetu ya Kenya iongoze kipato zaidi na kongamano zaidi ili tupate kipato zaidi.
Biashara yetu kidogo iko poa, fresh kabisa, tuendelea vizuri hivyo hivyo, kidogo kidogo tunapata wageni wanakuja, tunaendelea vizuri biashara yetu. So, Easter sasa ni poa kuliko Easter iliyopita. Iliyopita kidogo ilikuwa chini kidogo.
Wale waliosafiri kutoka maeneo ya mashambani hata hawakuruhusu mvua kutatiza sherehe zao. Wale wanaosherehekea walisema kuwa muda wa kusubiri sasa umefikia kikomo baada ya janga kusitisha sherehe hizo kwa miaka 2 iliyopita. Wageni hao walisifu usafi kwenye ufuo huo na mpangilio wa wafanyabiashara.
Tulikuja tusherehekee pamoja na familia, ambapo nimeona mabadiliko mengi. Siku ya leo nimehudhuria upande wa feri na nimeona kuna ubadiliko mwingi ambao umefanyika. Kwa hivyo nashukuru kaunti ya Mombasa kwa yale yanayowatendea watu wa Mombasa. Easter yangu sitasema pesa yangu imepotelea, kwa kuwa pia beach kuna watu wengi wanafurahia, kumaanisha hawajakuja hapa kufurahia kwa sababu si pahali pazuri, lakini kwa sababu ni vile kumeendelea na mambo ya Mombasa imeendelea vizuri.
Nilikuwa mkaaji wa Mombasa, lakini hivi sasa niko Kiambu County na nimekuja tena kusherehekea Easter yangu nikiwa huku Mombasa katika bahari hii, na hakika ni kwema, na tukijaribu compare na miaka ambayo imepita kama 2020 wakati wa corona, ilikuwa hakuna wakati wa kuja kujienjoy Easter zetu, tulikuwa tumefungiwa, lakini sasa hivi twashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa corona ni kama imeisha. Kwa hivyo sote tumekusanyika hapa tukiwa na furaha kusherehekea Easter yetu hapa baharini.
Walitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kuchukua hatua zikiwemo wapiga mbizi wenye ujuzi ili kuwawezesha kudhibiti idadi kubwa ya watu na kunusuru maisha iwapo kuna mkasa wote. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Michael Mondiga.